Wachezaji wa mpira ni miongoni mwa watu ambao huishi maisha ya kifahari wakati wakiwa wachezaji, lakini wengi wao hufilisika punde tu wanapostaafu kucheza kandanda, na sababu za kufilisika kwao huwa ni uraibu wa madawa ya kulevya, starehe pamoja na kamari. Tafiti zinaonyesha kuwa asilimia 40 ya wachezaji wa ligi pendwa duniani, yani English Premier League, hupitia kipindi kigumu cha kufilisika mara tu wanapostaafu kucheza kandanda. Video hii inaenda kukupa listi ya wachezaji watano waliofilisika vibaya baada ya kustaafu kucheza kandanda. Ronaldinho Gaucho. Raia huyu wa Kibrazili alikuwa ni fundi haswa. Hakuna asiyejua namna Ronaldinho alivyokuwa na uwezo mkubwa wa kuutiisha mpira na mpira ukamtii haswa. 2005 Ronaldinho akiwa mchezaji wa Barcelona aliweza kushinda tuzo ya Ballon d'Or kabla ya 2008 kuhamia AC Milan ya pale nchini Italia. Katika maisha yake ya mpira Ronaldinho aliweza kukusanya kiasi kikubwa cha fedha wakati akichezea timu ya Barcelona pamoja na AC Milan, hivyo kuweza kufanya maisha yake kuwa ya starehe na ya kifahari. Mara nyingi Ronaldinho aliweza kuonekana maeneo mbalimbali ya starehe ama kadanse kama wanavyojua wengi, huku akila bata na warembo wa Kibrazili katika zile fukwe za Copacabana. Mara nyingi Ronaldinho alijipata kwenye mgogoro na waajiri wake kutokana na staili yake ya maisha. Inaripotiwa kuwa kila wikiendi baada ya mechi Ronaldinho alikuwa akichukua ndege ya kukodi na kurudi nchini kwao Brazili kwa ajili ya kwenda kula bata na wakina dada wazuri katika nchi ya Brazili. Staili hii ya maisha ilisababisha fundi huyu wa mpira kufilisika mapema. Ikumbuke mwaka 2020 Ronaldinho aliweza kushikiliwa na mamlaka za nchini Paraguay baada ya kuweza kuingia nchini Paraguay kwa pasipoti ya kufoji na dokumenti nyingine ambazo zilikuwa hazimruhusu kuingia nchini Paraguay. Leo hii mchezaji huyu wa Barcelona na AC Milan, lakini pia mshindi wa Ballon d'Or, anaandamwa na madeni kila pande. Diego Maradona. Miongoni mwa wachezaji maarufu na wanaoheshimika duniani, Maradona ni namba moja. Licha ya umaarufu wake, wengi walimpenda kwa staili yake ya uchezaji pamoja na matukio yake ya utata aliyoyafanya akiwa uwanjani. Tukio kubwa linalokumbukwa kwa Maradona ni lile la kuweza kufunga goli kwa mkono na kisha baadaye kuhojiwa na waandishi wa habari, na yeye mwenyewe alikubali ya kuwa alifunga kwa mkono. Hakika maisha ya mwanasoka huyu yalikuwa yamejawa na vioja vingi. Pamoja na matukio hayo ya utata, Maradona alipatwa na kesi ya kujipatia fedha haramu. Maradona alipatwa na kesi ya kujipatia fedha haramu zaidi ya euro milioni 37 akiwa Napoli, kesi iliyotokana na ukwepaji wa kodi nchini Italia. Kutokana na duru za vyombo vya dola nchini Italia mwaka 2009, Maradona na mkurugenzi wa ufundi wa Napoli walishtakiwa kwa ukwepaji wa kodi. Maradona alijua fika namna walivyokwepa kodi hiyo nchini Italia. Kesi hii iliyoendeshwa ilimfanya Maradona kuweza kufilisika kutokana na utajiri wake aliyouvuna wakati akicheza kandanda. Asamoah Gyan. Ni uhakika wengi wanamfahamu sana Asamoah Gyan vizuri. Hii ni baada ya kukosa penati dhidi ya Uruguay na kuikosesha taifa la Ghana kuweza kuwa taifa la kwanza la Afrika kutinga hatua ya robo fainali kabla ya Morocco kufanya hivyo mwaka jana. 2008 Asamoah Gyan akiwa mshambuliaji kinara wa Sunderland, huku akilipwa mshahara mkubwa kabisa, aliweza kubadilisha mtindo wake wa maisha na kuanza kuishi maisha ya kifahari, huku akinunua gari maarufu na la kifahari kabisa na la bei ghali aina ya Golden Rolls Royce. Baada ya hapo maisha ya Asamoah Gyan yaliweza kuyumba na kutangazwa kufilisika, na chanzo kikubwa cha kufilisika kwa mchezaji huyu nyota wa Ghana ni kutokana na kutokuwa na matumizi sahihi ya fedha na kutokuwa na mtu sahihi wa kuweza kumshauri katika kipato ambacho alikuwa akikiingiza wakati akicheza Sunderland. Huku ikitaja kuwa Asamoah Gyan aliweza kutumia mpaka kiasi cha euro 227,000 kwa wiki wakati akiwa anaichezea klabu ya Sunderland, kutokana na kiwango kikubwa cha fedha alichokuwa akilipwa klabuni hapo. Eric Djemba Djemba. Eric Djemba Djemba alikuwa ni mchezaji wa Manchester United kama midfielder. Mchezaji huyu wa taifa la Cameroon aliweza kucheza na mastaa na mafundi wa mpira pale Manchester United kama vile Ronaldo na Ryan Giggs. Wengi walimtabiria makubwa, lakini kutokana na maisha ya anasa na starehe, zilizosababishwa na kiasi kikubwa alichokuwa analipwa na klabu ya Manchester United. Mambo yalikuwa ndivyo sivyo baada ya kuzidisha maisha ya starehe na kisha kuhama Manchester na kujiunga na Aston Villa, na baada ya kujiunga na Aston Villa aliweza pia kujiunga na ligi ya India maarufu kama Indian Super League, kisha kwenda Ufaransa kucheza daraja la kwanza, na hapo ndipo alipotangaza kufilisika moja kwa moja. Paul Merson huyu anajulikana kwa kandanda safi akichezea Arsenal kati ya mwaka 1985 mpaka 1997. Alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa analipwa ghali katika klabu ya Arsenal. Aliweza kumiliki majumba na magari ya kifahari, lakini baada ya kustaafu kandanda mwaka 2006, Paul Merson alitangaza rasmi kufilisika baada ya kuwa mraibu wa kamari na kuweza kupoteza mamilioni ya fedha. Licha ya kupelekwa soba kwa matibabu haikusaidia, kwani tayari alikuwa amekwisha kupoteza utajiri wake wote. Mwaka 2019 Merson aliweza kujitokeza hadharani na kuelezea namna alivyoweza kufilisika kutokana na kamari pamoja na pombe na namna alivyoweza kuathiri maisha yake kwa ujumla. Kwa mujibu wa maelezo yake binafsi, Merson anasema kuwa aliweza kupoteza kiasi cha euro 160,000 kwenye kamari, hivyo kumlazimu kuweza kuuza jumba lake la kifahari na kwenda kuishi kwenye nyumba ya kupanga.